Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Nyerere TV. Hii ni Nyerere TV na mimi ni Alex Nyerere. Karibu, na leo tumekuja na story ambayo ina trend katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, lakini vile vile Instagram na Twitter. Ni story ambayo inamhusisha Diamond Platnumz. Tunajua juzi alikuwa Mwanza kupiga show almaarufu kwa jina la Wasafi Festival, lakini baada ya kumaliza ile show akielekea uwanja wa ndege kwenda kuchukua ndege yeye na timu yake kwa ajili ya kuweza kuondoka Mwanza. Tunajua kuna kurupushani ambazo zilitokea. Inasemekana Diamond Platnumz alichelewa kiasi kwamba tofauti na utaratibu wa pale wa ndege, basi akazuiliwa kuingia katika nini, katika ndege. Lakini Diamond pia akadai kwamba tiketi, kuna baadhi ya tiketi ambazo zilikuwa zishauzwa. Akasema huu ni uhuni ambao unaendelea katika kituo hicho cha ndege cha Tanzania Airways. Leo basi ameposti ujumbe ambao unaelekeza kwamba tumeona mti mkavu Kwisa ametoa komenti zake akisema kuna watu ambao wanataka kuifanya nchi kama ya kwao, basi wamechelewa, lakini wanataka kuforce kwamba wamechelewa, lakini wanaforce kwamba ndege iweze kuwasubiria kana kwamba ile nchi ni ya kwao. Amempongeza rais akasema, bwana, tunashukuru kwa ndege, lakini kuna watu ambao wanataka kuifanya nchi kama ya kwao. Amechelewa lakini analazimisha. Lakini baadaye Diamond Platnumz akaja akamjibu Kwisa Mti Mkavu na kusema kwamba naomba ieleweke wazi kwamba sikuchelewa hata dakika 2 ama 1 katika uwanja wa ndege, isipokuwa ni utaratibu tu ambao sikuelewa nilikuta pale katika kiwanja cha ndege. Lakini pia baadaye Airways Tanzania wakaja wakatoa tamko kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wakasema basi wataweza kukigusia baadaye na kuweza kukitolea ufafanuzi. Endelea kusubscribe channel yetu, endelea kulike, comment, lakini pia share.